Gazeti la The Standard lasemaje? Fresh battle to save BBI, quote and quote, reggae. Mm-hmm. Juhudi za kuokoa BBI, ukipenda reggae, bado zinaendelea leo hii. Supreme Court sasa ndio hiyo inaanza shughuli yenyewe. Itakuwaje? Unaambiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta pamoja na wandani wake kwenye gazeti hili la The Standard ukurasa na 6 na 7 wako mbioni kule kwa Supreme Court kuhakikisha kwamba reggae haikusimamishwa, reggae haikusitishwa, na kwamba huyu mtoto BBI, huyu mtoto anazaliwa hata kama itakuwa ni kupitia kwa njia ya upasuaji, huyu mtoto lazima atazaliwa. Kama atakuwa ameoverstay kwa tumbo, alizidisha miezi 9 akaongeza mwezi mmoja, ama kama atakuwa bado haja overstay, ametoka na mapema miezi 7, awekwe kwa incubator, haijalishi. Cha msingi ni kwamba huyu mtoto BBI eti lazima atazaliwa, tena azaliwe akiwa salama. Ukurasa wa 6 na 7 gazeti la The Standard. Taarifa zingine kwenye gazeti hili la The Standard, msikilizaji, ni taarifa ambazo zipo katika ukurasa wa 4. Bado nipo kwenye masuala ya siasa. Ruto blames Raila Babu Owino after chaos rocks Embakasi rally. Uliona yale yaliyofanyika kule Embakasi? Kulikuwepo na tear gas, vitoa machozi na kadhalika. Sasa naibu rais William Ruto ambaye ndiye alikuwa kuna mkutano kule Jacaranda analimbikizia lawama mheshimiwa Babu Owino ambaye ni mbunge kule, pamoja na baba The Right Honorable Raila Amolo Odinga, anasema wao ndo walielekeza ama walisababisha vurugu zile kuonekana kule. We unasemaje? Soma katika gazeti hili ukurasa wa 4. Alafu ni taarifa ambazo nilizozungumzia pia ambazo nitazitaja. Electoral body kicks off second phase of mass voter registration. Chebukati na warai wa Kenya, jamani, jitokezeni ili muweze kujisajili kama wapiga kura. Daily Nation. We, sikia. Why your SACCO savings are at risk. Wako wapi wale ambao huwa tunaweka hela zetu kule kwa SACCO? Tumenyanyua mikono. Tusikize kwa makini. Unaambiwa kwamba kuna ripoti ambayo imeonyesha kuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba hizi SACCO hazijajidhibiti kwenye swala zima la pesa ambazo ziko kule. Tukienda kwenye swala la teknolojia, unajua siku hizi kuna watu ambao ni wajanja sana na wanajua kutumia mitandao sana, wanajua kutumia teknoloji za kisasa. Kwa hiyo kuna uwezekano ukajikuta umepoteza pesa. New report finds that some SACCOs are opting to outsource the work of protecting their systems to poorly vetted consulting firms, compromising their client savings. Hawaendi kwa watu ambao wamehitimu, wanaenda kwa watu ambao ni jua kali, reja reja. Hapo kuna hatari kwa hela ambazo zimewekwa kule. Pia personal information inaweza ikaleak. SACCO mnaambiwa mmakinike. Unaambiwa more than half of the SACCOs in the country are also yet to implement data recovery plans. Wakipoteza data, anaitwa Georgina Njogu, anatokea hapa na kule na kule, hela zake ni kiwango hiki, alikuwa ameweka kwa mradi wa gari, alikuwa ameweka kwa mradi wa nyumba. Unajua kila SACCO inakuwa na miradi tofauti tofauti. Hawana recovery data plan ama data recovery plans. Unaambiwa it's very risky. This has exposed major vulnerabilities in SACCO's information technology system. Salamu hizi ziwafikie wote wenye SACCOs na uongozi wote ama wote ambao wanaongoza hizi SACCOs zetu. Jamani, Wakenya wasilie, Wakenya wasilie. Ukurasa wa 10 gazeti la Daily Nation. Swali ni je, is your SACCO safe? Najua wanasikiliza. Bado nitasalia hapo kwa siasa, ukurasa wa 5 gazeti la Daily Nation. Ruto-Raila go online in fierce battle for votes. Sasa ushaona kuna mkutano wa kisiasa sehemu, alafu unakuta kuna picha ya kwanza inatupwa kule kwa Twitter, unaambiwa uwanja umefurika furifuri. Alafu unakuta picha nyingine inatupwa kule kwa Twitter, watu wanaonekana watatu, wanne, watano, matuta matuta ya watu. Sasa unaambiwa ni mbinu ambazo hawa viongozi wanatumia kuweza kupigana kwenye swala zima la kisiasa, na unaambiwa kwamba ni taarifa ambazo zinapotosha sana. Manake sasa Mkenya unachanganyikiwa, kweli mkutano ulifurika, mkutano haukufurika. Unaambiwa wengine wanakwenda hata wanachukua picha za labda concerts, alafu wanakuja wana cook kidogo, wanakuandikia angalia vile mambo yalivyokuwa. Siasa za Kenya. IEBC unaambiwa hapo hivyo, ama IEBC inaambiwa lazima imakinike sana. Manake hizo ni taarifa ambazo zinapotosha sana Wakenya, na baadaye labda tukienda kwenye uchaguzi mkuu mtu atajiuliza vipi na si mikutano yake ya kisiasa ilikuwa ikijaa. Ni loophole nyingine tena. Ukurasa wa 5 gazeti la Daily Nation. Kuna taarifa ambazo zilinishangaza hiyo jana.
Waumini wa ACK, Anglican Church of Kenya, kule Othaya walikasirika, wakaenda kuchukua bishop wao ama archbishop wao ambaye alikuwa amefurushwa kutoka kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ametengana na mke wake, alimpa mke wake talaka. Baada ya kumpa mke wake talaka, uongozi wa kanisa ukamwandikia barua ukamwambia, kwa muda wa miezi 6, kama unataka kuendelea kuhudumu kama archbishop katika kanisa letu hapa Othaya, Nyeri County, ni lazima uhakikishe umefanya vipi, umeoa tena. Sasa huyu ndugu yetu Archdeacon, actually anaitwa Archdeacon John Gachau, akaona basi wacha mimi nikae zangu ndani ya nyumba, mimi sitakuja kanisani kama mnasema lazima nioe, wacha nikae kwa nyumba. Waumini wakasema hapana, awe ameoa awe hajaoa, tunamtaka yeye. Wakakwenda hadi kwa nyumba, wakampata ametulia, wakamwambia kuja twende kanisani utuhubirie. Twende utuhubirie. It doesn't matter if you're married or not. What we want is what God has put in you. Soma taarifa hizo Othaya zikufurahishe. Ukurasa wa 8 gazeti la Daily Nation. Sungura wa siasa za Kenya ni katika Taifa Leo. Sungura wa siasa za Kenya, mbona wanaitwa sungura? Sikia, hawa ni wanasiasa wajanja, kwani hutumia mbinu zote kuhakikisha wanaingia serikalini. Wapo wale ambao huyasoma kwa makini mawimbi ya kisiasa kila uchaguzi mkuu ujapo na kuegemea upande ambao hushinda. Kisha lipo kundi la pili ambalo licha ya kushindwa uchaguzini hujisogeza sogeza karibu na waloshinda mpaka wapewe nyadhifa serikalini. Ni akina nani? Kuna picha zimechapishwa: Peter Munya, John Munyes, Eugene Wamalwa, Kiraitu Murungi, Najib Balala, Charity Ngilu. Sungura wa siasa za Kenya. We unasemaje? Gazeti la Taifa Leo. Utamu wa Taifa Leo ni dondoo, ukurasa wa 9. Akosana na kimada ajikuta akivamiwa na jeshi la nyuki. Garsen Tana River amekosana na mchumba wake, ameingia kwa nyumba, nyuki wamemvamia.